Wananchi wametoa shukrani kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa jitihada walizozifanya katika kuhakikisha wanarejesha huduma za usafiri wa meli ya MV Mapinduzi II, jambo linalosaidia kurahisisha huduma hiyo kwa wananchi visiwani humo. Wakitoa shukrani hizo, wananchi waliosafiri na meli hiyo leo tarehe 1 Mei 2026 kutoka Unguja kwenda Pemba walikuwa na haya ya kusema.
Kiujumla safari ni nzuri na bahari imetulia na meli iko vizuri, hakuna kuyumba. Mimi nimekaa kwenye first class hapa, lakini kama vile nipo nyumbani tu, manake huhisi heka heka zozote kama labda uko kwenye meli au vipi. Yani kiufupi nimeenjoy safari yangu. Ujio wa hii meli kusema kweli umeleta matarajio mengi kwa wakazi wa hasa hasa kisiwa cha Pemba na Unguja, kwa sababu meli hii kwanza bei yake ni rahisi kulinganisha na boti. Kulingana na hali zetu, wengi wanakuwa hawawezi kuafford shilingi 40,000. Hii ni shilingi 20,000 tu na unasafiri.
Kwanza nashukuru, nilikuwa na hofu na hii meli nataka panda, nilikuwa na hofu sana, nikasikitika sana, kwani nini nitapanda meli hii, lakini nilipofika ukarimu ulitokea, kila mfanyakazi anakuhudumia kwa wakati wake na kukuuliza maneno mazuri. Baada ya hapo, meli ni nzuri nzuri nzuri, haiumbi, haitingishiki, yaani unajilaks, unakaa unavyotaka, na huduma kila wakati unapitiwa, unaulizwa usaidiwe kitu gani. Kwa kweli hii ni meli ya kwanza kufanya mambo kama haya.
Gharama ya nauli poa tu, hazina matatizo kwa wanyonge. Ndio meli yetu ya kinyonge sasa.
Kwa upande wake, kapteni wa meli hiyo Abubakar Mzee Ali amesema kuwa safari hiyo imechukua muda mrefu kufika Pemba kutokana na meli hiyo kutiwa vifaa vipya pamoja na kuiomba serikali kufanya maboresho ya bandari hiyo kama hapa anavyoeleza.
Sasa safari hii for the first time ibidi tumeanza safari ndefu, na tulikuwa tuna uhakika wa vitu vyetu kwamba tutafika kwa wakati wetu ile ile masaa 7 kutokana na matokeo ya zile sea trial ndogo tulizozifanya. Sasa matokeo yake yakatokea, ikabidi kuna vitu vingine vinaleta hitilafu kwa kufanya kama vile tusivitumie kwa nguvu. Kwa hivyo tukaanza kupunguza mwendo makusudi. Makusudi tukapunguza mwendo kutokana na vile vitu viweze kukubalika kwa mujibu kwamba hatutaki vibomoke bomoke. Kwa hivyo tunahakikishia abiria wetu waondokane na hofu. Ni meli peke yake ambayo inaweza kucross mikondo ya Nungwi bila ya hitilafu ya aina yoyote na kusumbua abiria. Kiufungaji wa meli operation zake, kwa sababu hapa huna tagi wala huagizi pilot, ni wewe mwenyewe unayefanya ile kazi. Kwa hivyo ilikuwa ngumu kidogo kutokana na ufinyu wa nafasi uliowekewa na vyombo vilivyokuzunguka karibu, ili kuweza hadhari inaongezeka, ufungaji unakuwa very slow kwa sababu manuva yake nayo yanakuwa madogo madogo, ili usipate athari kwenye kuharibu vyombo vya wenzako.
Mkurugenzi ufundi na uwezeshaji kutoka shirika la meli Zanzibar Abbas Saleh amesema kuwa katika kuboresha huduma za usafiri baharini, shirika hilo limejipanga kujenga boti mbili za mwendo wa kasi ili kuondosha changamoto kwa wananchi.
Shirika la meli kama inavyofahamika inajenga boti mbili za mwendo wa kasi ambazo hizo zitakuwa zina ubora zaidi. Tutakuwa tuna Mapinduzi tu, tutakuwa tuna boti mbili za mwendo wa kasi. Kwa hiyo hizo zote zimejengwa ili kuweka mazingira sawa, mazingira mazuri kwa wananchi.
Naye kaimu meneja wa shirika la meli Pemba Salim Abdalla ametoa wito kwa wananchi kutoa mashirikiano kwa kuweza kuitumia meli hiyo katika safari zao.
Nijaribu kutoa wito kwa Wazanzibari ama Watanzania kwa ujumla kwamba meli yetu imerudi tena katika safari zake. Tunaomba tuwe na mashirikiano waweze kutumia meli yao, hii ni ya serikali, hichi ni chao, na uzuri ni kwamba meli yetu ya Mapinduzi ni meli ambayo ina credibility nzuri, capacity yake nzuri, lakini pia ina uwezo wa kuweza kustahamili vishindo vya bahari kama kwa mkondo wa Nungwi ukilinganisha na meli nyingine.
Mtazamaji, leo ni tarehe 1 Mei 2026, ikiwa ni siku ya wafanyakazi duniani, lakini leo hii ni mwanzo wa safari ya meli ya MV Mapinduzi II baada ya matengenezo makubwa yaliyofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Hii ni Zantime, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.